Nyuma swala la udhaifu wa sisi wabunge. Mheshimiwa mwenye Spika, hawa wenzetu upande wa pili, Mheshimiwa Spika, katika bajeti ambazo tumekuwa tukipitisha hapa hawajawahi kusema ndio hata mara moja, na kwa maana hiyo wanataka kutuchelewesha kwa kazi nzuri zinazofanywa na serikali ya awamu ya tano. Kazi zinazofanywa na serikali ya awamu ya tano pamoja na waziri mkuu na mawaziri pamoja na wewe mwenyewe Spika ambaye unatusimamia, tunaisimamia serikali, ni kazi nzuri sana sana sana. Kwa hiyo tunaipongeza sana serikali kwa namna ambavyo waziri mkuu amewakilisha hoja iliyoko mbele yetu. Pamoja na pongezi hizo, Mheshimiwa Spika, mimi nianze kwa kuishukuru serikali kwa namna ambavyo kwenye jimbo langu la Makambako, kwa namna ambavyo wananchi wangu wamekuwa wakilia juu ya kulipwa fidia kwa soko la kimataifa zaidi ya miaka 18. Mwaka jana kupitia ofisi hii inayosimamiwa na mipango na waziri amelipa fidia zaidi ya bilioni 3 na kitu. Natoa shukurani sana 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 sana. Ombi langu Mheshimiwa Spika, kuna baadhi ya watu 10 na kitu hawakuwepo wakati wa uhakiki. Naomba sana watu hawa walipojitokeza, hawakuwa katika eneo lile, walipojitokeza watu wa uhakiki walikuwa wameondoka. Kwa hiyo naomba waweze kuhakikiwa ili nao waingie kwenye kulipwa fidia. Lakini jambo la pili ni iombe serikali, kuna eneo ambalo pale Idofi ilikuwa kuna mpango wa kujenga one stop center. Sasa napo tunahitaji wananchi wale kulipwa fidia. Kwa hiyo naiomba sana serikali kwenye mpango huu ili iweze kuwalipa fidia wananchi wangu wa Makambako. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Spika, nishukuru serikali kwa suala la umeme awamu ya tatu. Kwenye jimbo langu natoa shukurani kubwa sana. Najua na Watanzania wenzangu, wabunge wenzangu ni hivyo hivyo. Naipongeza sana kwa namna ambavyo wananchi wameweza kupata umeme katika maeneo yote ya jimbo langu la Makambako. Ombi kwa serikali, kuna kijiji kinaitwa Mtanga ambako umeme umefika kule Kifumbe, pale ni kilomita 5, kimebaki peke yake. Ombi kwa serikali waweze nao kupata umeme ili nao waweze kufaidi kama ambavyo wenzao wanavyofaidi. Lakini vile vile, Mheshimiwa Spika, nishukuru pia serikali kwa namna ambavyo imeweza kutupa fedha katika vijiji kadhaa kwa ajili ya swala la maji. Kwa kweli naishukuru sana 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 sana. Ombi, tunataka kujua fedha hizi za kutoka mkopo nafuu kutoka India ni lini mradi huu utaanza ili wananchi wa Makambako waweze kufaidika na mradi huu mkubwa ambao utatatua changamoto kubwa kabisa ya maji iliyopo katika mji wetu wa Makambako na kijiji cha Ikelu. Afya. Mheshimiwa Spika, mimi nimekuwa diwani kwa miaka 10. Mheshimiwa Spika, mpango wa afya kwa namna ambavyo serikali imetoa fedha nyingi kwenye vituo vya afya, na mimi ni mojawapo nimepata. Kwa hiyo naishukuru sana serikali sana kwa dhati kabisa. Vile vile tumepata fedha kwa ajili ya kujenga hospitali ya rufaa ya halmashauri ya mji wetu wa Makambako bilioni 1 milioni 500, na hivi tunakwenda vizuri. Naishukuru sana serikali kwa kweli. Ombi, tuna kituo cha afya ambacho tulikuwa tunakiita hospitali ya mji wa Makambako, tupate x-ray kwa ajili ya kupimia huduma mbalimbali katika mji wetu wa Makambako. Barabara. Mheshimiwa Spika, upande wa TARURA tunakwenda vizuri. Tunaiomba serikali iongezee fedha upande wa TARURA ili barabara hizi ziweze kupitika, zinazounganisha baadhi ya kijiji na kijiji ziweze kupitika vizuri. Na ninaomba waziri mwenye dhamana anayehusika wa ujenzi, Mheshimiwa Rais mgombea wakati ule 2015 tuliahidiwa kilomita 6 za lami katika mji wa Makambako. Mpaka sasa zimetengenezwa mita 150. Ombi langu tuweze barabara hizi za kilomita 6 iweze kutengenezwa. Kilimo, amezungumza Mheshimiwa Vuai nahodha hapa. Mheshimiwa Spika, swala la kilimo ni asilimia kubwa sana ya wakulima wetu, na mbolea ambazo wanazipata ziko bei juu, haziwiani na mauzo ya mazao yanayozalishwa. Nini kifanyike? Tunaiomba serikali ione namna ya kusimamia bei ya pembejeo ili ziweze kupungua, ziendane na uzalishaji wa kilimo. Lakini vile vile tunaiomba serikali ilete wawekezaji kwa ajili ya kujenga kiwanda cha mbolea ili mbolea hii iweze kuwa bei chini na izalishwe nchini kwetu hapa hapa. Lakini jambo jingine, Mheshimiwa Spika, tuna maboma ya zahanati kwa nchi nzima. Kwangu peke yake kuna maboma zaidi ya 13 katika vijiji zahanati. Tunaiomba serikali katika mwaka huu wa fedha wa 2019/20 ione namna angalau sasa ya kutoa fedha nyingi ili maboma haya yaweza angalau kupungua. Kila jimbo angalau maboma matano mangapi, tukifika 20, 21 tunaweka tena budget, maboma haya tutakuwa tumeyamaliza. Kwa hiyo ombi langu serikali iongeze fedha kwenye maboma haya. Lakini Mheshimiwa Spika, nilisema hapa kipindi kilichopita na leo naomba nirudie. Mwenzangu amesema kwamba kiongozi wetu, rais wetu ana maono makubwa sana. Wote hapa tunakubaliana. Mipango hii mizuri iliyowekwa, nilisema hapa kwamba huyu anatakiwa aombewe awe rais wa kudumu kutokana na mipango aliyoifanya. Sasa kama sio hivyo, Mheshimiwa Spika, basi ili mipango hii iweze kukamilika vizuri, tuombe angalau aongezewe kipindi kimoja mpaka 2030 ili mipango yake aliyoipanga iweze kukamilika vizuri. Kama ni hivyo, mimi na waheshimiwa wabunge wenzangu 2021 tutatembea nchi nzima, mimi nitakuwa wa kwanza kuwaambia Watanzania tumuombee aongezewe kipindi kingine ili akamilishe mipango na ndoto zake nzuri za maendeleo kwa Watanzania. Mheshimiwa Spika, wewe mwenyewe ni shahidi hata kwenye jimbo lako namna ambavyo shughuli mbalimbali sasa zinavyofanyika ikiwepo barabara, vituo vya afya na kadhalika na nini. Kwa hiyo tunaiomba sana serikali na hasa wabunge, tutakapofika 2021 tuanze kutembea kuwaambia Watanzania kwamba tumuongezee kipindi kingine ili ndoto zake ziweze kukamilika. Mheshimiwa Spika, wenzetu hawa ambao sasa wametoka humu ndani watakuja tena hapa, watapinga hii bajeti ambayo tunaijadili hapa, lakini kwenye majimbo yao wanahitaji huduma mbalimbali, lakini kwa sababu rais wetu alisema maendeleo hayana chama, basi wananchi wapelekewe maendeleo. Lakini singekuwa hivyo, hawa walitakiwa kuwalambwe na viboko kabisa, kwa sababu Mheshimiwa Spika, wamekuja hapa kuwakilisha kwenye majimbo yao.
Asante sana Mheshimiwa Sanga.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.